Okay, karibu sana katika chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic, chaneli ambayo tunafundishana masomo mbalimbali yanayohusiana na afya ya tendo la ndoa, lakini pia na afya kwa ujumla. Naam, katika video zilizotangulia nilikufundisha baadhi ya mbinu ambazo zinaweza kusaidia kuchelewa kufika kileleni, na nimesha kufundisha namna gani unaweza ukatumia mawazo au kuhamisha mawazo na ikakuwezesha kuchelewa kufika kileleni. Kwa sababu tulisema sometime mtu anawahi kufika kileleni kutokana na hisia kuwa kali, zile hisia kuwa kali. Kwa hivyo ili kupunguza zile hisia, unahamisha mawazo yako, unayatoa kwenye tendo la ndoa, unayahamisha sehemu nyingine. Kwa hiyo unajikuta unaenda kwa muda mrefu. Sasa leo nitakufundisha mbinu ya kutumia namba, yani mbinu ya kutumia au mbinu ya kuhesabu. Ni namna gani utatumia mbinu ya kuhesabu kuweza kuchelewa kufika kileleni. Hii mbinu ni simple sana na ni mbinu ambayo ni proved, imewasaidia watu wengi kuweza kuchelewa kufika kileleni. Na naamini hata wewe pia ukitumia vizuri itakusaidia kuweza kuchelewa. Na mbinu hii inataka kufanana na ile mbinu ya kuhamisha mawazo, kwa sababu hii pia bimaana unapokuwa unahesabu, una maana unahamisha mawazo kutoka kwenye eneo husika au kutoka kwenye tendo la ndoa na unayapeleka sehemu nyingine au unayapeleka katika kuhesabu namba. Sasa ni kwamba unaposhiriki tendo la ndoa, mbinu hii inafanyika hivyo. Unaposhiriki tendo la ndoa na ukasikia dalili kwamba unaelekea kumwaga wazungu, unaelekea kupizi, basi unachotakiwa unapiga pause. Kuna mbinu ambayo nimeshaifundisha inaitwa start stop method. Kwa hivyo unapunguza kasi ya kupump, yani unapunguza kasi, alafu unapokuwa una pump, unakuwa una pump huku na hesabu. Na tunasema namba unahesabu kuanzia juu kuja chini. Kwa mfano unaweza kuanza na F1. F1, ukitoka F1 ni 999, 998, au kuanzia hata 2000. 2000 ukaja 1999, 1998, 1997, 1996, 1000. Wakati huo unakuwa una pump kwenye tendo la ndoa. Yaani wakati huo unashiriki tendo la ndoa, wakati huo unahesabu namba kuanzia juu kuja chini. Hii ni mbinu ambayo inasaidia kupunguza pia hisia zile, hisia kuwa nyingi, na mwisho wa siku unajikuta unachelewa kufika kileleni. Kwa hivyo hebu itumie mbinu hii kwa wewe ambaye unafikisha dakika 3 na unahitaji kwenda mpaka dakika 5 au dakika 10, jaribu kuitumia mbinu hii, lakini hakikisha uume wako unasimama vizuri. Kama una tatizo la uume kulegea, unaweza ukajikuta unafanya mbinu hii, mashine inazima, mambo yanakuwa mengine. Kwa kama unafikisha dakika 3, dakika 4, ukitumia mbinu hii una uwezo wa kwenda mpaka dakika 10, dakika 20. Kwa hivyo nenda kaifanyie kazi na utaona mabadiliko. Kama hujaelewa vizuri mbinu hii, basi unaweza ukaniuliza hapo kwenye comment ili niweze kuelewesha zaidi. Tukutane katika video nyingine kwa faida kama hizi, na usahau kusubscribe ili kila tunapotoa video kama hizi uwe wa kwanza kupata faida kama hizi.